Levo bwana ameshika headlines kwa kile ambacho amekizungumza katika kutetea ugali wake. Maana amezungumza akiwa katika upande wa Diamond Platnumz baada ya Diamond kuzungumza na kusema kwamba Marioo ameshawahi kwenda na kuomba kusainiwa pale Usafini. Sasa Baba Levo alipoona kwamba Marioo amekataa kwamba si kweli, hiko kitu hakijawahi kutokea, Baba Levo akaamua kuingilia kati na kuongea aliyoyaongea. Lakini sasa producer wa Marioo naye pia amekuja juu na kumuomba Baba Levo akae mbali kabisa na hii issue kwa sababu haimhusu, na Baba Levo anaujua ukweli wote kwamba hakuna kitu kama hiko ambacho kimewahi kutokea. Nafikiri wote tunakumbuka kwamba Diamond Platnumz alizungumza wazi katika moja kati ya interviews ambazo alizifanya na Wasafi FM na kusema kwamba yeye alikuwa siku moja amekaa, Marioo akawa anaongelea kuhusu nyimbo ya Bia Tamu akiwa Usafini, Marioo akaomba asainiwe pale Usafini. Sasa kilichokuja kutokea ni kwamba Marioo amedondosha comment yake kwa Mwijaku, ambapo Mwijaku anasema kwamba hii post hapa inaanza hivi: Marioo, kama ni kweli ulikuwa unatia huruma usainiwe WCB, ulikuwa unajitia aibu man. Godi amekubariki talent kubwa sana, fight it till end, keep it up toto body. So Marioo akaja kucomment na kusema kwamba hamna kitu kama hiyo bana. Mwijaku naye akaongeza kwa kusema kwamba ongea kitu mashabiki zako tupoe, ulikosa nini mpaka uliomba kwenda uchafuni? Tuambie tujirekebishe. Marioo akacheka na kumwambia mkubwa katekeleze mfupa hauna ulimi, mkubwa kateleza mfupa hauna ulimi. That means kwamba Marioo hapa anajaribu kumkataa na anajaribu kusema kwamba Diamond aliteleza kuongea yale maneno kwamba alitaka Marioo asainiwe Wasafi, ni aliteleza Diamond. Hakuna kitu kama hiko ambacho kiliwahi kutokea. So Mwijaku pia aliwahi kusema kwamba Marioo, mimi na wewe tunakaa tunapanga mambo yetu vizuri, kumbe wewe unatuzunguka na kwenda kuomba kusainiwa Usafini. So baada ya hayo bwana, unaambiwa Baba Levo akaja kumkingia kifua sasa bosi wake na kuandika, mdogo wangu Marioo, leo unakataa kwamba haukuwahi kuomba kusainiwa na Diamond Platnumz. Kweli? Umenituma mara ngapi nikakubembelezee kwa Diamond? Tena ulikuwa msimu ule redio ndo imefungiwa tu, Wasafi Village mambo mengi, kubali tu kozi ni zamani. Hayo ndo maneno ambayo ameandika Baba Levo katika ukurasa wake wa Instagram akimtaka Marioo aache kabisa kujifanya eti hakuwa ametaka kusainiwa Usafini wakati alimtuma yeye mwenyewe. Sasa unaambiwa bwana, yule producer wa Marioo Aba akaja kumjibu Baba Levo kuhusiana na hiyo issue ya Marioo kutaka kusainiwa pale WCB. Aba ameandika kawaraka karefu kidogo hapa na kusomeka kwamba Baba Levo, sio kila kitu ni cha kukurupukia tu na cha kukipa nafasi kwa ukubwa huu, wakati wewe unaujua ukweli wote na hii issue. Marioo ni msanii ambaye anamheshimu kila mtu na anapambana sana kwenye njia yake. Kwa hiyo ukitaka kucomment chochote kuhusiana na jambo hili, iwe ni comment kwenye mtazamo chanya bila kumdidimiza for the sake of the whole industry, kwa sababu ukweli unaujua na ifike wakati uheshimu biashara za watu, usitetee kazi yako kwa kuharibu biashara za wengine. Sasa najiuliza, unataka kutengeneza nini kati yao? So Baba Levo ameiona hiyo posti na akaja pia kujibu pale na kumwambia Aba kwamba haukuwepo wakati tunaongea, kwani wewe ulijua kama tuliongea? Haya maongezi yalikuwa hayakuhusu kwa kipindi kile, ilikuwa ni siri kati yangu mimi na Marioo pamoja na Diamond. Mbele ya Diamond, Marioo alitaka kulia kabisa machozi pale Wasafi Village. Kwa hiyo Baba Levo anaendelea kupigilia msumari kwamba ni kweli Marioo alitaka asainiwe na WCB, lakini nafasi haikuwepo. Hapa kitu ambacho Marioo anakikataa sana ni kwamba kwanza kabisa anaonekana ameonyesha udhaifu wa hali ya juu, unajua.
Bwana, niko na tajiri Fred Vunja Bei.
Kiufupi ni kwamba Baba Levo yeye mara nyingi anateteaga ugali wake tu, na ndio maana unamuona yuko karibu sana na matajiri kama hivyo na nini, lakini ukweli ni kwamba Marioo huenda ikawa hajawahi kufanya hivyo, na ndio maana amekuja waziwazi na kumkataa Diamond Platnumz bila kujali chochote kile, kwa sababu kama angekuwa amewahi kuomba kusainiwa Wasafi, that means kwamba asingekana. Pengine kuna siku ambayo angeitegemea ama kutarajia kwamba Diamond labda anaweza kabadili mawazo na kutaka kumsaini na nini, lakini kwa sababu anajua yeye ni nani na hajawahi kwenda huko, ameweza kukana wazi wazi. Na pia sijajua kwa nini Diamond Platnumz alizungumza vile kama Marioo hakusema kweli hayo mambo ama hakumuomba kweli kumsaini Wasafi. Sijajua sababu za Diamond kuongea hivyo. Pengine alitaka kuongeza status yake watu wajue kwamba Diamond ni mkubwa sana kiasi cha wasanii wakubwa kama Marioo kuomba kwenda kusainiwa WCB. Manake mnajua kwamba Marioo ni bonge moja la artist ambaye hata Diamond Platnumz anamwandafia kwa sababu Sijajua ni nyota ama ni kipaji kikubwa, I don't know, lakini Marioo ni moja kati ya wasanii ambao wakiachia ngoma basi magoma yake huwaga na bang. Hiyo ni moja kati ya ngoma Marioo ambayo imefanya vizuri sana kwa kwenye maklabu, bar na sehemu nyinginezo, yani zimekuwa zikiamsha mpaka zinaamsha tena. Sasa hili swala Diamond Platnumz waga analiona na waga anaona kabisa kwamba okay, so huyu Marioo bana ni tishio kwa namna moja ama nyingine, na huenda pia akamuogopa akiingia usafini pale, inawezekana kukatokea mbilinge mbilinge za hapa na pale, kwa sababu nakumbuka pia Rich Mavoko ashaigi kwenda usafini, lakini pia haikuchukua round akawa ametoka pale usafini, so huenda Diamond ikawa anamhofia sasa Marioo na akawa ndio mshindani wake. Yani ukiondoa Alikiba, Harmonize, mshindani wake mwingine ambaye ni kimya kimya atakuwa ni Marioo, na ndio maana akaamua kufanya hivyo ili kumdidimiza na kumweka pale chini. Lakini Marioo ni kweli ni moja kati ya watu ambao hawatakagi maneno na mtu wala matatizo na mtu. That's why hata kumjibu katika hili swala amemjibu kiwepesi, amemjibu kwa adabu na heshima, kwa sababu hataki kumvunjia heshima na hataki kumshusha Diamond Platnumz kama ambavyo Diamond amefanya kwa Marioo. Ukiachilia mbali tu kamwili kake kadogo wako, lakini Marioo kiukweli ni moja kati ya wasanii wakubwa sana hapa Tanzania sana, kwa sababu bila hivyo basi hata Diamond asingeweza kumuongelea katika ile interview yake.
Tumejipata, tumejipata, tumefanikiwa, tumejipata.
So ngoma zake zinapendwa sana na watu, raia wa kawaida pamoja na mastaa wamekuwa wakijisnap sana wakiimba ngoma za Marioo mara kwa mara. Mwanzo tulikuwa tumemzoea Marioo katika ile miondoko ya walioumizwa kimahusiano, wamekuwa wakimsikizaga sana Marioo, lakini kwa sasa hivi wale watu ambao wanapenda kwenda club na kupari, kuwa na good time, wamekuwa wakizitumia sana nyimbo za Marioo. Ma DJs huko club wamekuwa wakizi appreciate sana nyimbo za Marioo. Kwa hiyo unaweza ukaona ni jinsi gani ambavyo Marioo ni mkubwa kweli kweli katika hii industry ya entertainment hapa Bongo, kwa sababu unapozungumzia burudani Bongo afu usipomtaja Marioo wewe utakuwa ni muongo bana. So yote kwa yote bora yameisha. Vita ya chini kwa chini ambayo itaanza sasa hivi kati ya Diamond na Marioo huenda ikawa ni hatua mojawapo nyingine ya Marioo kukua, lakini pia huenda ikawa ni sumu sana katika industry hii hapa ya music, kwa sababu tunaamini kwamba Marioo ana kipaji na atakapoanza kutengeneza mabeef na watu kama kina Diamond inaweza ikaleta damage kubwa sana kwa upande wake, kwa sababu Diamond ni connection. Hata kama sawa kuna kitu chochote ana tabia hizi na zile, lakini Diamond ni connection. Unaweza ukawajua watu wengine kupitia Diamond. Kina Hamisa Mobetto wamepata deals kubwa za Belaire za kina Rick Ross yuko kwa sababu ya Diamond Platnumz, kina Zari kwa sababu ya Diamond wamejuana na kina Rick Ross. So Marioo sasa hapa anatakiwa atumie busara kubwa sana katika kuhakikisha anatatua hili swala, na pengine angeacha kuzungumza ingekuwa ni nzuri zaidi.
Navyo waniachie wewe mai wangu, mai wangu.
Hivi ushawahi kuona mtu ambaye anaimba miondoko ya taratibu alafu anawateka mashabiki, alafu pia anaimba miondoko ile ya kupari pia anawateka mashabiki? Basi Marioo ndo yuko namna hiyo. Kwa hiyo unaweza ukagundua kwamba Marioo ni bonge moja la hazina hapa Tanzania. Make sure unaendelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Tukutane tena next time. Bye.